Okay guys, tunaendelea ambapo tuliishia. So now tunaenda kuendelea ambapo kwa mara ya mwisho tuliishia Paint application. Tunaenda kuendelea tulipoishia kwenye brushes. So tunaenda kuangalia hizi brushes, kwa maana brushes ni hizi hapa. Ukiclick right button au ukiclick drop down option, kuna brushes aina tofauti tofauti na kila brush iko na uchoraji wake. So tuangalie majina kwanza. Jina la brush ya kwanza inaitwa brush kama kawaida, tukichukua na kuja kuchora hapa utaiona hii ndio ya kwanza. Lakini pia kuna brush ya pili ambayo inaitwa calligraphy brush 1. Hii ndio calligraphy brush 1. Tukija tukichukua na kuchora unaiona ilivyo. Lakini pia kuna ya tatu ambayo inaitwa calligraphy brush 2. Calligraphy brush 2. Vile vile nyingine inayofuata inaitwa air brush. Air brush, umeona ilivyo ni kama ya kupuliza ile tayari. Pia tuna oil brush, brush ya mafuta tayari, unaona imekaa kama inavyoitwa yenyewe oil brush. Nyingine kuna crayon, so crayon unaona. Nyingine kuna marker, marker. Lakini pia nyingine kuna natural pencils, natural pencils. Lakini pia kuna watercolor brush. So umeona brush hizo kuanzia kwanza mpaka ya mwisho na utofauti wake zilivyo, the way zinavyotumika au zinavyojaza, the way unavyozitumia zinavyokuwa tayari hapo. Kwa hiyo hizo ndio brush. So tunaendelea kwenye shapes. Shapes ya kwanza ni line, tukichora line. Ya pili ni curve. Kwa hiyo wanaitaga curve, unaweza ukaipinda tayari, hiyo ndio curve. Lakini inayofuata ni wanaita oval, duara. Nyingine ni rectangle, kuna hold rectangle na chora. Nyingine ni rounded rectangle, rounded rectangle. Nyingine ni nini? Wanaita polygon. Kwa hii unachora katika mfumo fulani, ili ikamilike lazima uchore katika mfumo fulani ambao unatakiwa. Kwa hiyo hapo polygon. Kwa hii ni triangle tayari, triangle. Lakini pia kuna right triangle, lakini pia kuna diamond, kuna diamond, diamond, kuna wanaita pentagon, umbo lenye maumbo lenye pembe tano. Kuna hexagon, umbo lenye pembe sita. Kuna right arrow, mshale wa kulia. Kuna left arrow, mshale unaelekea kushoto. Kuna up arrow, mshale ulioelekea juu. Lakini pia kuna down arrow, mshale ulioelekea chini. Kuna 4 point star, nyota 4. Kuna 5 point star, nyota 5.
Nyota zenye pembe tano na nyota zenye pembe sita. Kuna rounded rectangle call out, kuna oval call out, kuna cloud call out, kuna moyo heart na kuna lightning. Kwa hizo ndio shape zetu zote ambazo shape hizi unaweza kutumia kuchora kitu unachotaka kuchora. Tuko sawa hapo eh? Haya. So now tushajua shape, lakini pia tunaenda sehemu ya outline. Outline nini? Hii sehemu ya nje ya shape yetu. Mfano nataka kuchora au nachora, tuseme nachora hii. Kwa kishachora hii, nataka outline yangu isiwe na color, umeona? Iwe na color au iwe na brush ya crayon, iwe na brush ya nini? Wakati selection ambapo hujaiondosha tayari, nataka labda iwe na natural pencil outline yake. Kwa nikiklik pembeni, umeona ilivyo, hii ni tofauti na hizi nyingine. Unaona? Labda nikichukua nikichora nyingine outline yangu, alafu nikaja nikaibadilisha, labda niweke nini, niweke watercolor. Umeona outline yangu ilivyo. Kwa mfano nachora nyingine hapa, lakini nataka outline isiwepo, alafu iwe na fill. Fill ya rangi gani? Labda nikichora nao nataka iwe na fill, sorry, hapa niweke outline, alafu nakuja kuweka fill ya nini? Nakuja kuweka fill, nimeweka fill ya nini? Niliweka fill ya brush, ndio maana inakuja brush. Kwa nikitaka kubadilisha fill nyingine nakuja alafu naweka fill ambayo nataka iwe solid. Kwa nikija nikichukua, kwa nao itakuwa solid, na kwa hapa nikitaka kubadilisha rangi ya outline naweza kubadilisha, na kama nataka kutia rangi na kuja kuweka rangi ya kijani, na itakuwa solid na sio brush tena. Tuko sawa hapo? So now tunaendelea kwenye size. Hapa tunazungumzia size ya outline. Umeona kama unavyobadilisha size ya outline inakuja ile inayotaka. Ukiweka size ndogo kwa outline itakuwa ndogo, nikiweka size kubwa outline itakuwa kubwa. Tuko sawa hapo eh? So hiyo ndo jinsi ya kwa hapa. Mfano nataka nichore, nikichora pia ingie rangi wakati huo huo. Kwa hiyo tutafanyia kazi sasa kwenye color number 2 hapa. Kwa nikibadilisha, nikija huku nikichora outline naweza nikaweka rangi ninayotaka, alafu fill huku number 2 inafanya kazi ya fill. So now nikichora inakuwa na rangi, si ndio? Hapa nikija nikibadilisha, nikichora rangi yoyote, labda outline acha niweke solid, alafu outline niweke rangi nyingine. So nikichora inakuwa na rangi. So kazi ya rangi namba 2 kazi yake ni kufill, lakini ukiweka white hautaiona kwa sababu background ni white. Au ukiweka no fill hakuna rangi itakayokaa. Tuko sawa eh? So mfano mimi nishachora mchoro wangu. Kwa mfano nataka rangi ambayo haipo hapa, so nitaenda wapi? Nitakuja huku. Mfano mimi nataka rangi ambayo hapa haipo, nitakuja kwenye edit colors, nitachagua rangi ambayo naitaka, labda tuseme nataka rangi hii tayari, alafu Shaipata, nitamwambia add to custom color. Kwa then namwambia okay. Kwa rangi yangu hii hapa niliochagua. So now naweza nikaitumia ninavyotaka, nikaitumia hapa nikichora huku. Nakumbuka kwenye fill niliweka none, lakini nao nikichora inakuja na kwenye outline niliweka nyembamba, so inakuwa kama hivyo. Tuko sawa hapo eh? So kwenye sehemu ya view huko, view menu ya view hii, kwa hii ni zoom in kitaka au zoom out, lakini maximum inayotakiwa zoom ni ngapi? Ni 100. Kwa hiyo ukikliki 100 itakaa ile default zoom ambayo inatakiwa iwepo. Ukikliki 100 itarudi. Kama imezoom out, click 100 itarudi hiyo default ambayo inatakiwa iwepo. Okay, now tunaenda kuangalia sehemu ya,
+2 556.
so tunaenda kuendelea ruler. Nadhani ruler niliongelea ruler nini, mistari, lakini pia kuna grid, grid lines tayari, lakini pia kuna full screen. Tukiweka full screen unaona kwamba inakaa kioo kizima. So hiyo ndio paint application. So now tuangalie labda jinsi ya kusave. Kwanza hii labda nataka niweke workspace mpya, hii nishachagua sana. Kwa hiyo nakuja kwenye hapa, then namwambia new kwenye home button, alafu namwambia new, nitamwambia don't save. Kwa workspace mpya hiyo hapo. So mfano nataka kuchora, nakuja kwa tunaangalia jinsi ya kusave, nakuja nachora hivyo, nakuja kutengeneza kama kijumba hapa kwa then natia mlango wangu, labda natia vidirisha. So mfano nyumba kama hiyo, nyumba ya mchongo, naweka na msauzi wa blue. So nitaisave vipi? Then nitaandika jina labda my house, nitaweka vizuri hapa, then nitaandika my house, andika my house, then nitaipa size kubwa tu. Kwa hii ndiyo nyumba yangu, then naweka hapa, so click pembeni, my house hiyo hapo. Then nataka kusave sasa. Nitasave vipi? Nitakuja kwenye file. Unaweza kuclick hapa tu kwenye hii sehemu ya kusave, lakini nataka uje file, then nitakuja save as. Kisha kuja save as, itakuja option hizi, utakuja save as JPEG picture. Kwa uta click hapa, then utachagua wapi unataka kusave. Mfano mimi nataka kusave desktop, nita click desktop, na hivi ndio vitu vangu vipo desktop. Kwa then naipa jina my house, na click tu hapa, hizi na click andika my house, nyumba yangu, then save. Kisha save, kija huku kwenye desktop yangu nitaiona nyumba yangu hii hapa. My house ipo hapa chenyewe ndio hiyo, ipunguka my house, this is my house ambayo nilitengeneza. Tuko sawa hapo eh? So mfano sasa nataka niweke desktop background hii, yani ikae kwenye desktop yangu, naweza nikaja huku then nitamwambia fill set as desktop background, then nikamwambia fill, kwa nikamwambia fill, nitamwambia okay, then ishakaa hiyo imekaa. Nataka zijirudie nyingi nyingi, nakuja set as desktop background iwe kama tile, zitakuwa lakini hapa hazitaonekana ingawa zimejirudia nyingi, kwa maana ile nilisave ndogo sana na sehemu ilikuwa ni kubwa. So ningekuwa nimeisave kubwa sana ikawa imefill hapa, ikawa imefill hapa kwenye kioo kizima, ingejionyesha ikajirudia pia. Lakini pia kuna kusave desktop ikawa center, kwa maana inakaa center katikati hapo. Hiyo ndio jinsi ya kusave background. Lakini pia ukitaka unaweza ukaiprinti na option nyingine, lakini kuna option tofauti tofauti za kusave, lakini make sure una save katika mfumo wa JPG, JPEG. I hope tuko sawa hapo. So nadhani tuishie hapo katika Paint application, tutaendelea katika vipindi vijavyo.